Alipofika nyumbani kwao, Farida alikuwa ni mwenye furaha sana. Mama yake aligundua hilo, akamuuliza, Farida mwanangu, mbona u mwingi wa furaha? Farida hakujibu kitu akaingia ndani. Palipokucha asubuhi, Farida akaendelea na majukumu yake kama kawaida. Alihudhuria masomo yake shuleni kwao. Alipofika shuleni, pia alikuwa ni mwingi wa furaha. Akaamua kumshirikisha rafiki yake Chausiku. Chausiku rafiki yangu, kuna jambo nataka nikushirikishe. Chausiku akajibu, nishirikishe Farida. Farida akamsimulia Chausiku kisa chote. Mwishoni akamwambia, Chausiku rafiki yangu, nahisi nimempenda sana Rashidi. Lakini Rashidi hakuonyesha dalili yoyote kwamba ananitaka. Chausiku akacheka sana. Akamwambia, Farida rafiki yangu, mimi nakushauri fuatilia masomo yako, maana ukichanganya mapenzi na masomo hutaambulia chochote. Farida akaitika, lakini moyoni mwake hakuwa na amani. Akamwambia Chausiku, mazungumzo haya naomba yaishie hapa hapa, mtu mwingine asijue. Chausiku akasema, sawa rafiki yangu, nimekuelewa. Kisha wakaagana, Farida akarudi nyumbani kwao. Siku moja Farida alikuwa akielekea kisimani kuteka maji. Njiani akakutana na Rashidi. Moyo wake ulishtuka sana, lakini hakuwa na namna, akamsalimia. Rashidi, habari za siku nyingi? Rashidi akaitika, salama Farida. Farida akamwambia Rashidi, naomba unisindikize kisimani. Rashidi akamsindikiza. Wakiwa njiani, Farida akaamua kufunguka ukweli. Rashidi, wewe ni kijana mtanashati sana na unaonekana ni mpole. Mimi nimevutiwa sana na wewe. Rashidi hakujibu kitu. Rashidi akamwangalia Farida, kisha akamsogelea na kumshika begani, akamwambia, Farida, wewe bado u msichana mdogo sana, pia bado unaendelea na masomo yako. Pia Farida, wewe u mrembo sana, zingatia masomo yako, achana na mapenzi. Mapenzi yatakuharibia masomo yako. Kisha akamwambia, ninaamini kweli unanipenda, lakini mimi nitakusubiri. Nitakusubiri mpaka pale utakapomaliza masomo yako. Ukimaliza masomo yako, nitakuoa Farida. Farida akatabasamu. Kweli Rashidi? Rashidi akamjibu, ndiyo Farida, nitakusubiri, niamini. Farida alimrukia Rashidi na kumkumbatia kwa mahaba mazito. Rashidi naye alimkumbatia Farida kwa nguvu. Akasikika akisema, Farida, nakupenda sana Rashidi. Wewe ni mwanaume wa maisha yangu. Rashidi naye akajibu, nakupenda pia Farida. Wote wakakumbatiana kwa furaha.